Samana selena mapelonda te. Baba yangu mkulu, Papa Msofe. Leo bora nimekukuta, maana nilikuwa na shida yangu nzito. Kwanza salamu aleikum, najua wewe ni Muislamu wenzangu, nikasema nikusalimie. Salamu aleikum.
Alaikum salaam.
Bora nimekukuta maana shida imenikaa hapa. Sasa nikasema je, kuongea na wewe unaweza ukanisaidia. Sina ndugu mwingine mimi.
Una shida gani?
Oh papa, nilikuwa na shida yangu mimi, shida yangu moja tu, shida ya shilingi 50,000 papa.
50,000 kipindi hiki nitoe wapi 50,000?
Papa, hiyo hela ndogo, na ndio maana nilikuja kwa sababu nilishangaika papa mpaka nimechoka. Kwa hiyo nilikuja kwako hapa unisaidie nikafanye mambo yangu yaende.
Acha kupata shida wewe Mkongo, mimi nakuelewa vizuri, hela sina.
Papa, una masiala sana, 50,000 tu.
We sikiliza, mimi nakwambia mambo yako. Yaani hata kama nina hiyo 50,000 mimi
Sasa hivi mimi nimekuwa mtu wa dini, nimekusana hata vieleni sina. Sina vieleni, niko kawaida.
bado we mazingira yako yenyewe yanaonyesha haya.
Mazingira si nguo, nimevaa short boot ya kawaida kabisa. Kuna ubaya gani mimi kufanya mambo kama haya?
Unataka ukafanye nini na 50,000?
Kwa msingi mimi nina shida nayo binafsi, mimi mwanaume nataka kila kitu wajue.
Sasa usiweze kunielezea mimi nitashindwa kukupa hiyo hela. Wewe nielezee 50,000 unataka ukafanye nini?
Bwana, kuna mtoto yangu anaumwa, mtoto yangu anaumwa, iko tandani hajiwezi. Sasa kama mimi mwanaume nimetafuta sana hela toka asubuhi. Sasa napata shida sana.
Mtoto anaumwa nini?
Mtoto anaumwa.
Anaumwa nini? Anaumwa nini?
Mambo mengine si ya kuuliza, sisi ni wanaume lazima tuje tuniambie kuambia kwamba mke wangu ana.
Sasa wewe mtoto unayemficha matatizo yake, mtoto wako angekuwa ni mke wako sawa, ungeficha kwamba huwezi kuongea vitu vyako hapa. Wewe mtoto wako anaumwa nini?
Nishakwambia mtoto nisaidie na shida na hiyo hela.
Basi sina.
Watanzania mnakuwa wachumi sana, mnakuwa mna roho ngumu kumsaidia mtu.
Basi rudi kwenu. Rudi kwenu Kongo.
Unajua gazeti tukiwaga Kongo tukiwa tunakaa tunaimba, umeona vizuri, inakuwa ni rahisi tunapata hela.
Sasa mimi nakuimba wapi na wapi?
Basi bora kama inawezekana nipe kazi leo nipige show huko, nikate mauno nicheze mpaka asubuhi nipate hela.
We unafanya kazi gani?
Mimi na kazi tatu. Kwanza, kazi ya kwanza kulelewa, na kazi ya pili papa ni dereva.
Uimbaji.
Kazi yangu ya tatu napenda kuimba.
Sasa unataka mimi nikulee?
Sio wewe nilee mwanamke, na maana leo sijapata vileni, nimekuja nina shida zangu, nimeacha kila kitu, nimekuwa mtu wa kawaida.
Sasa hilo swala la kulelewa liache kwangu. Yaani kwa babu mimi hapa halina nafasi, usiliongee kwa sababu mimi ni mwanaume. Ukitaka nikulee mimi sijui itakuwaje. Kwa hiyo hilo liache. Ongea mambo mengine, unaweza kazi gani?
Kazi yangu nyingine mimi napenda kuimba. Mimi naimba mpaka vitabu vinapeperuka kwenye studio papa.
Hiyo hela sina.
Papa una masiala, mimi nimekuja kwako.
Hela sina.
Basi kama hutaki kunipa hiyo hela, kaa na simu yangu bondi. Sijaona kitu chochote.
Ibika simu yako.
Papa haiwezi kuharibika simu ya 250,000 kama hii.
Simu ya 250,000 haiharibikiaje?
Simu kubwa.
Haiharibiki.
Papa, au mimi nina gundu papa, maana kila nayemuomba hela.
Hapo hapo kwenye gundu. Wewe gundu unalo kweli.
Papa una masiala sana papa. Basi kama hutaki
Wewe gundu unalo, mambo yako unayofanya ndio sababu gundu unalo. Wewe mwisho wa kwenda msikitini lini?
papa, swali gumu kwa sababu ni sawa namuuliza mtu mara ngapi kaenda mara mwisho kaenda lini mbinguni. Ukitaka atakupa jibu gani?
Allahu akbar, Allah. Kongo, wewe ni Muislamu. Sisi tunaamini Waislamu wa man hayata dunia illa mataul ghurur, ishi maishita fa innaka mayit. Wewe hata uhangaike na dunia haitakusaidia chochote, kesho utaondoka. Wewe hata ufanye nini, uimbe sijui ufanye nini, una nini, lakini hivyo vitu havikusaidii kitu chochote. Utaenda kumweleza nini Mungu? Afu wewe ni Muislamu. Allahu Akbar.
Papa mimi nakuona unanizingua.
Haina shida.
Amerudi analia huruma, anatia huruma, unisamee.
Nenda.
Papa mtihani papa, atafanyaje papa? Ila kwa sababu nizingua, ina shida, tushazoea maisha yetu magumu magumu.